Jambo hapa lipo. Young African wameamua kuanza kuchangishana hizo pesa mapema kabisa kuipunguza ile adhabu. Yaani wanataka wao waichangie ile adhabu. Mashabiki jana wameanza kuchangishana. Kwanza unaamini kabisa ya kwamba angetokea mchezaji mwingine tofauti na Diarra, kwa mfano angekuwa ni Ninju, angemchangia?
Wangemchangia.
Kwa nini?
Wangemchangia. Unajua Chagamba, unajua ili swala la kumchangia mchezaji au swala la klabu, umeona imepigwa faini, si ndio? Kwa klabu, lakini faini ile faini umeona labda imetoka kwenye upande wa mashabiki. Mnaangalia. Umeona mnaangalia sababu yake ni nini? Je, ina mwendelezo? Mimi nimeikataa ile kwa sababu ina mwendelezo. Ndio maana nikasema sichangii.
Okay.
Naona hivi vitabia kwetu sisi vinakuwa.
Vinakuwa.
Tumepigwa bani FIFA, umeona?
Mkaja mkapigwa kumbe na Dodoma.
Marefa tunawatupia mawe na siku sisi wakitubeba tuwatupie mawe. Tusiwashangilie. Tuwatupie mawe. Sisi tunataka tubalance mizani.
Kama leo mmewapigia mawe kwa sababu
wametuua. Siku wakitubeba tuwapige mawe. Mimi hapo nitachangia.
Sawa, utachangia.
Hapo mimi Ndio nitachangia. Kwa sababu sasa tuna faida kote. Wakitubeba tunapiga, wakitudhulumu tunapiga. Hapo mimi nitachangia.
Kwa kwenu wewe huwezi kuchangia sababu ni mwendelezo.
Sasa Yanga wanawachangia wachezaji wao, wanaangalia ni mwendelezo. Ukiangalia Diarra, si ndio, kwa kitu alichokifanya Chagamba kwa hapa kati, si ndio? Kuna tabia ndio anafanya Santemu kuwatoa refa kwenye michezo. Hizo ni mbinu tu, Mbinu za kimchezo.
mbinu za kimchezo.
Lakini kuna baadhi ya vitendo anafanya kwake sio vya muendelezo. Mimi sijai kumuona Diarra akifanya kitendo kama kile.
Yaani sio muendelezo.
Sio muendelezo. Alafu kitu kingine Chagamba, yani ule ni ujumbe kwa Diarra.
Ujumbe gani? Ujumbe gani?
Sisi tunakubali pale uliteleza.
Yaani kwamba kitendo cha kumchangia wanakubali kwamba ameteleza.
Sisi tunakubali pale wewe umeteleza. Ule ni ujumbe, ule mtego. Wewe unavyofikiri Yanga hawana akili.
Kwamba mashabiki wanaamini
ule ni mtego. Ndio maana nikakwambia hata kama angefanya Ninju angemchangia kwa sababu anajua sio muendelezo wake, hapo ni mtego. Ninju, sisi tumekuchangia kwa sababu sisi hatujazoea na hatujaona wewe ukifanya hivi. Tumekuchangia, hatuhitaji huu muendelezo.
Hii ni bahati mbaya.
Hii ni bahati mbaya. Sasa kwa mchezaji mwenye akili anajiongeza, naona da,
kumbe pale wamemtega.
Ule mtego, kwa sababu sio tabia yake. Maona ya kutusi kama mashabiki, kama waandishi wa habari, sio tabia yake. Si ndio?
Kwa naamini kabisa
vile vile sio tabia yake. Maona kushikwa takriban na watu wanne watano mkali, sio tabia yake.
bado akawa
Kwa hiyo lazima watakuwa wameongea naye, na ujumbe unaofanya kwa watu wanaofanya Yanga, huo Chagamba ni ujumbe tosha, kwa sababu ule mchango nimeona mpaka viongozi wakubwa wa Yanga, mpaka wazee wetu nimeona wa Yanga wanaongelea, umeona, nao wapo tayari kumchangia. Sasa ule ni ujumbe, maana yake kuanzia wa chini mpaka wa juu wamekubali kukuchangia.